Mimi kwa jina langu naitwa Nerbert Mungoni Mwaunda na ndio chifu wa eneo hili. Nimezaliwa pale kirefu cha hili eneo, wao ni huku. Kutoka hapo walipo walisema tutawalipa, tumeondolewa humu ndani mwaka 72. Wakasema tunawalipa, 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 mwisho mpaka hadi kesho. Tumejaribu kuwafuatilia kiheshima na utu kwamba labda tukae chini na wao kwa vile ni majirani zetu tuweze kufikiana mwafaka, lakini ikawa chenga nyingi. Tulipopata matatizo walipodondoka wanafunzi shuleni, jamani wenzenu, haya mambo yameharibika, na mpaka hata sasa hivi mwenzangu ambaye tunashiriki, ambaye ni chifu mwenzangu ambaye ni mdogo, amevunjwa na mizimu, wanageta hapa hafiki, amepata kilema, anatembelea fimbo, na hapa tungekuwa naye. Jamani, tunaomba msaada wenu wenzenu, tunaomba mkiwa majirani tuweze kusaidiana, tuweze kutambika ili nini haya matatizo wenzenu yapungue. Waituambia hivi, nyinyi mmekaukiwa pombe, akiwa mkurugenzi na msaidizi wake. Tena tulikaa pale eneo lenyewe lenye matambiko, akasema nawataka wawili tumuje hapa, kwa hivyo kama mmekaukiwa pombe ili tupewe rushwa. Sisi tulikataa, tukaambia sisi hiyo shida sio ya sisi wawili, wanaoumia wanaumia watoto. Kutoka hapo tukatumia utu tena wa kila haina kumfuata ofisini kwake mkurugenzi mwenyewe, akaambia mimi hapa nilipo mimi bwana, hapa mimi ni mpita njia, kama serikali itachukua eneo hilo, ili kama mtachukua au msipochukua, mimi wangapi wamepita kwenye eneo hili, mimi bwana hapa ni mpita njia na siwezi nikalifuatilia zaidi hili swala, kama mtachukua ni juu yenu. Akatuhesabia wakurugenzi waliopita, akasema kuanzia hawa 1 2 3, bwana tunakuomba kiheshima. Alisema bwana, hili swala liko juu ya uwezo wangu. Kwa kweli mwenzangu ndio huyu sasa unayomuona anakuja huyu, anachechemea mguu huyu. Amelemaa kwa sababu ya haya mambo ya hapa. Wao ni huku. Hatukuishia hapo, ndipo tupoanza sasa kufuatilia sasa. Tumezunguka Dodoma, tumehangaika na hawa vijana wangu hawa. Zunguka, zunguka, zunguka mara tupate tabu, lakini wapi? Asunga alikuja, aliishia kule Kolongoni kule, wakiwa na mkuu wa mkoa Chalamila. Chalamila itujibu ujeuri. Tulienda kwake kwa kumfuatilia kiheshima na utu kwamba yeye ndio mtawala wetu, kwamba sasa basi bwana utusaidie wewe mwenyewe. Akasema mimi swala hili kwanza leteni barua. Tulimwandikia barua kiheshima. Haya, tukampelekea na ramani hii hapa. Alituambia hivi, hili swala bwana liko kwa waziri wa jiji. Tulifuatilia kwa waziri kwa mwanasheria wa jiji. Tulifuatilia kwa mwanasheria wa jiji. Wakasema hili swala tumerudisha Dodoma kwa Asunga. Baadaye hapo tukafata Dodoma. Asunga akasema hivi, mimi nilishatuma huko, iweje tena lirudi kwangu? Basi kutoka hapo ninapopotea hawa wako ambao nazunguka nao, nao watakuwa ni mashahidi wangu napoongea na sifichi. Ndio ikawa bahati mzuri, tuliingia wakati wa kampeni, wakasema hivi, rais sasa hivi hawezi, mpaka Ikulu tumeingia mara tatu Ikulu. Wakasema hivi, sasa hivi umeingia msimu mbaya, rais sasa hivi ametoka kwenye matatizo hayo, ndio anakufa nani? Mkapa. Hajakaa vizuri, ndio kampeni. Siku hiyo inazinduliwa kampeni, nilikuwepo mle ndani uwanjani na watu wanabebwa, nikiangalia baada watu kusongamana msongamano, nilikimbilia nje, nikamwambia wanangu tutoke humu ndani, hewa haipo. Kwa sababu ya hili eneo nang'ang'ania hili eneo.
Na hapa halijaishia hapo. Kama umechoka, kwa sababu tunakuona wewe huruma na kazi nyingi. Eneo letu ni kwenda hivi mpaka huko mbele kuna mbuga nyingine zaidi ya hii ambaye ni eneo letu. Wao eneo lao linajulikana liko peupe, na sisi eneo letu linajulikana liko peupe. Hata tukiwachukua watu wa jiji wana haki, wanaweza kutuonyesha kwamba huku taasisi, huku kwenu nyinyi wananchi.
Rafaeli Petro Mwanisunje. Kwa kweli alichoeleza mzee ni sawa. Tumepita anga zote hizo alizosema mzee, na walichunguza kwamba tuangalie kama watu walilipwa, ikaonekana ili eneo halijalipwa. Wamejaribu kuchunguza, wakatupeleleza, wakatuuliza hilo eneo linalimwa na nani, tukaambia linalimwa na wananchi wanaokodishwa mashamba. Wanakodishwa, hizo hela zinaingia wapi? Tukajua hatujui zinakoingia, labda zinaingia serikalini. Wakaambia basi ngoja kwanza tutachunguza tujue ni nani. Kwa kweli hapo walituma tume kama watu watatu walikuja huku kuchunguza. Walichunguza wakaondoka. Tukasema hapa sasa ngoja tufuatilie tena twende tena. Wakasema mje tena Dodoma. Tukaenda Dodoma. Wakatuambia kwamba hilo eneo kwanza tumeshachunguza, linaonekana hilo eneo kuna wajanja fulani wapo hapo kilimo wanafanya ujeuri, kwa sababu hilo eneo linaonekana kwenye taasisi alipo lika kama ni sehemu ambayo inaonekana kama imebakwa. No? Akaambia ile kweli kweli inaonekana eneo la kwenu kuna wajanja fulani ambao wanaitumia eneo kwa manufaa zao wenyewe. Kwa basi tukatoka hapo, akasema basi subirini kwanza. Tukasubiri. Ndio baadaye sisi tukajaji, tukakaa watu watatu tukajaji, kwa jamani hili swala tumuone naye Tulia naye, kwa sababu hili swala tujui na kuelekea naye Tulia alijua hili swala mbunge wetu. Akasema basi sawa, tukajadiliana kwa kweli, tukaandika barua zetu makablasha tukapeleka kwa ofisi ya Tulia, wakatupokea vizuri, wakachukua maelekezo yetu. Basi wakasema hili jambo tutafika kwa mheshimiwa atalifuatilia. Kwa kweli tunashukuru kwa sababu tumeona kwa kweli kazi yake anayofanya mheshimiwa Tulia, tumeona mambo yanavyofuatilia. Na mpaka huko mashamba watu wengine wameacha kulima, wanakimbia kimbia kwa hiyo amri ya serikali kwamba wasiendelee kulima mpaka endapo itapofikia suluhu. Kwa hiyo bana, tumeishia hapo. Tunashukuru ndugu mheshimiwa kwa kuja Tulia, tunashukuru sana na wananchi wameshukuru sana kwa kuonekana labda tatizo letu unaweza kututatulia wewe bwana, na umechunguza na umesikia, umeshaliona na sehemu yenyewe, naomba ufuatilie ile eneo lirudi kwa wananchi. Nakuomba bwana, yani malalamiko ya muda mrefu sana, sio leo tu. Waliofuatilia wengine wamekufa, waliofuatilia wamekufa juzi juzi, wako wanafuatilia ambao walikuwa ni mashahidi kamili, kwa sababu walikuwa wanapigwa chenga, wakiingia ofisini bila maandishi wanasema tutakuja tu wazee, hamna tatizo, hili litaisha, hamna tatizo. Wazee wote wamekufa. Tukaanza kufuatilia, ndio sisi tunafuatilia sasa mpaka sasa hivi na wazee wetu au machifu. Ili eneo jiji waliandika hekta 8.55.
Chief, kuna lolote unataka kuongeza?
Waliosema hawa vijana ni lile lile tu. Sababu mimi dai langu hii eneo ni la matambiko. Humu tumezika watu wengi tu machifu. Tumeanza muda mrefu toka 72 kulifuatilia. Kaka zangu wote wamekufa. Walikuwa kuanzia 72 wamefuatilia mpaka wamekufa. Amekuja Agostino Mbwero, amefuatilia amekufa. Hili eneo ni la kwetu kabisa. Matambiko mpaka sasa hivi tunaumia. Hatutambiki. Kwa sababu sehemu ya kutambikia ukiwauliza jamani hili eneo la matambiko, wanasema matambiko yalishapitwa na wakati, sasa hivi ni kanisa. Sasa mimi je, jadi yangu naweza nikaiacha? Kwa sababu mimi natumia tambiko la mizimu. Mpaka sasa hivi nimeumia haya miguu sababu ya tambiko. Mizimu inanipiga. Wengine watoto wanaanguka. Wenye ukoo huu wa Mwaundama wanaanguka, ukiuliza sababu wanasema mizimu. Kwa sababu lile eneo mizimu haijakaa sawa, lile eneo wanalima juu ya makaburi. Mpaka sasa hivi nikisema twende uangalie makaburi, wamelima juu, wanapanda vyakula. Wanapanda mahindi, wanapanda viazi, wanapanda karoti juu ya makaburi, wanapanda maharage juu ya kaburi. Kweli sheria hiyo ipo kweli? Tanzania watu wanafia Kongo, lakini wanaletwa hapa kuzikwa. Mimi nashangaa eti makaburi yangu wanalima mahindi na karoti. Jina langu naitwa Haruna Mwaunda Mamngoni.
Sisi leo tumekuja tusikilize Tusikilize na tulione eneo lenyewe. Tumeshaliona kwa sehemu kubwa, lakini tumeambiwa linaendelea kidogo hapo mbele kwenye mlima na upande mwingine. Kwa hiyo tumeelewa hoja iliyopo. Sasa kwa sababu viongozi wengine walishawahi kuja hapa wakatoa maelezo yao, na maelezo yao mengine tunayafahamu, mengine kwa kuwa hapa mmeyasema tutaenda tuyafuatilie. Sasa kwa sababu kipindi kile alipokuja alikuja waziri kama hivyo, akaja na mkuu wa mkoa, na wao wakasema wanaenda kufuatilia. Na mimi hapa kwa sababu ya aina ya kesi yenyewe mlivyonieleza, nimekuja na wataalamu ambao wangeweza pia kutoa maelezo. Lakini kwa namna mlivyonieleza mimi nimeelewa. Na hawa wataalamu pia wamenieleza kwamba ni kweli hao viongozi walishakuja hapa na wao walifanya kile ambacho waliagizwa na hao viongozi, na nyinyi mmeshafika Dodoma na wao wanajua kwamba mmeshafika Dodoma na kwamba mmeshapeleka makaratasi huko, na wao wenyewe kama wataalamu walishaandika huko Dodoma pia. Sasa hapa tuko na mheshimiwa diwani. Tulikuwa tunajaribu kuwatafuta hawa watu wa Uyole, lakini tutawatafuta leo hata kama hawajafika hapa. Wao tukawasikilize. Sisi tumesikiliza historia yenu, tumesikiliza kuhusu eneo, namna wazee walivyogawa. Hawakugawa maeneo ambayo na wao wazazi wao walikuwa wamezikwa hapo. Waliacha ile eneo wakatoa upande. Lakini sasa tukishawasikiliza wale watu wa chuo, tutajua na wao wana historia gani na eneo hili. Kwa hivyo tukishasikiliza hizi pande mbili, mimi sasa kama mbunge wenu nitaweza kujua sasa nianzie wapi. Kwa sababu mlishaanza huko nyuma kufuatilia, viongozi mbalimbali wameshakuja hapa, lakini mgogoro bado upo. Na sisi tunataka mgogoro ufike mwisho, ili kusiwe na haya malalamiko ya kuona watu wanalima juu ya makaburi wakati yale makaburi hayajaondolewa kule chini na utaratibu haujafanyika wa kuhamisha makaburi, ili mtu ukitaka kuangalia kaburi la mama yako, la baba yako, basi wewe unaliona, unajua alilala hapa. Lakini sasa ukienda ukikuta mahindi hapo kidogo, unakuwa unaona kama watu hawajatoa heshima kwa mzee, na ni kawaida kila mtu huwa anapenda kaburi la ndugu yake awe analiona kwamba alikufa, alilala hapa, alilala hapa na mambo kama hayo. Na ndio maana wengine huwa wanajenga makaburi ili awe anamuona ndugu yake kama kumbukumbu hapo. Kwa hivyo na sisi tutalifuatilia kwa uzito huo ambao ninyi mmeeleza. Lakini mmeeleza changamoto nyingi pia kwamba hili eneo kwa sasa halitumiki na ndugu zetu hawa wa kilimo wa Uyole, lakini wako watu sasa ambao wanafanya kazi hapo kwenye chuo cha kilimo, halafu wao ndio wamekodisha haya mashamba. Na bahati nzuri sisi wenyewe tumeshakutana na watu hapo ambao na wao wanaeleza kwamba hili eneo ni la mfanyakazi wa chuo, sisi tumepewa kulima. Sasa eneo kama wananchi wanasema ni la kwao, inaonekana sio lao, ila ni la chuo. Sasa linakuwaje tena la mtu binafsi kuja kulima yeye huku? Kwa hiyo mambo kama hayo yanaleta maswali mengi ambayo ndio maana sisi kama baadhi yenu hapa na sisi viongozi, mheshimiwa diwani yuko hapa na hawa wawakilishi wenu, tutaelekea nao pale chuo cha kilimo ili tukayazungumze haya, tukaelewane pale. Mimi nikishapata sasa hiyo picha kamili, itakuwa ni rahisi kujua nianzie wapi kufuatilia mgogoro wetu, tutaumaliza vipi, kwa sababu watu wanavokuwa na malalamiko hasa kuhusu watu ambao wametangulia mbele za haki, amani kidogo inakuwa mtihani, kwa sababu mtu analala anaamka anawaza ningeenda pale nisafishe kaburi la ndugu yangu, lakini ndo amelima viazi sasa. Kwa hiyo tutalifuatilia kwa uzito. Kwa hivyo ndugu zangu wataalamu nimekuja nao, lakini kwa maelezo mlioyatoa tukapate kwanza kule kilimo, alafu wao tutaendelea kulifanyia kazi hili jambo lenu, kwa sababu na wao wamewasikia mkizungumza.